Amina kwa jina la Bwana Yesu. Ongeza amina nyingine kwa Yesu. Ongeza amina nyingine kwa Bwana. Ongeza amina nyingine kwa Yesu. Sikulazimishi, maana kila unalolifanya ni kwa ajili yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu msikilizaji na mtazamaji, unaendelea kufuatilia ibada zetu katika channel yetu ya Mdogo Wake na Yesu TV. Whenever you are, Yesu anaweza akakuhudumia hapo ulipo na anaweza akawa solver of your problems, na imani ndio inayohitajika wala si kingine, kwa sababu kwa imani utaweza kuona Yesu ana minister maisha yako hapo hapo ulipo. Hata kama ulikuwa huwezi, utawezeshwa kwa sababu utakuwa umetune mahali sahihi na Yesu atakwenda kusurprise maisha yako. Uliyeko hapa na wewe pia na akili zako timamu, wanasemaga hivyo kwamba na akili zangu timamu. Naamini hata wewe uko hapa na akili zako timamu, hujaziacha nyumbani. Na kama hujaziacha nyumbani, akili zako umekuja nazo, mpe Yesu makofi. Nione mtu mmoja ambaye hana akili timamu. Ah, kumbe ni wengi. Haleluya! Nione mtu mmoja ambaye ana akili timamu hapa. Ah, kumbe bado mpo. Tunakushukuru Yesu kwa sababu katikati yetu kuna watu hawana akili timamu. Hii nao tunakushukuru sana ili matendo yako yadhihirike. Haleluya! Maana kusanyiko likiwa wote mna akili timamu, Yesu atakosa wa kuhudumia. Amen. Haleluya. Haya, wenye akili timamu mpe Yesu makofi na vigelegele. Wenye akili mpe Yesu makofi ya nguvu. Wakati watu wakitutazama wako Amerika au South Africa, na imekuwa ni baraka sana leo, na naona kuna watu wamezaliwa kwa maji, na hiyo inawapatia tiketi ya kuweza kufanya nini? Kuona ufalme. Yesu akasema mtu asipozaliwa kwa maji hawezi kuona. Sasa kuna hatua ya pili ambayo nayo ni tukufu zaidi. Amina. Kwa hiyo maisha na safari mpya imeanza leo, nayo sio safari ya kushindwa, ni safari ya ushindi. Unaweza ukajipongeza kwa kuvumilia mpaka kufikia siku ya leo. Haleluya. Wengine wanatamani wangezaliwa upya wako wa dini, angalau wapelekewe beseni, lakini wanakuwa wamechelewa sana. Lakini wewe umepata neema, muongezee Yesu shukrani, muongezee Yesu shukrani. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu, unayetutazama Facebook, unatazama YouTube, unaweza ukawa unatutazama TikTok right now. Ungana nasi tunapokwenda kuanza kipindi hiki, na ni siku ya mwisho ya kongamano letu hili la kuzaliwa upya. Na sasa nikukaribishe katika kipindi murwa kabisa ambacho kinakwenda kuendelea sasa, kinaitwa Praise Time. Inaitwa Praise Time. We are gonna praise our Lord kwa namna ile Yesu atatuangalia, maana huwa anachungulia aone kama kuna watu wana akili. Amina. Kwa hiyo inakwenda kuwa praise ya watu wenye akili. Wale ambao wamesema wameziacha nyumbani, unaweza ukaziita akili zako zije. Amen. Bwana Yesu asifiwe leo. Ongeza makofi hata kama ni ya unafiki. Sasa karibu, karibu tukambariki Mungu aishie miaka yote. Kabla baba zako hawajazaliwa, yeye alikuwepo, anaitwa Yesu Kristo. Yesu. Hebu sema Yesu. Yesu. Hebu sema Yesu. Yesu.
Makofi kwa Jesus. Pigie Yesu makofi. Hallelujah, glory. Hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mashujaa wa urejesho. Ili yatokee mabadiliko lazima wawepo watu. Hallelujah. Ili matokeo yawe makubwa lazima wawepo watu wachache kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chapia Yesu makofi yako kwa upendo kabisa. Haleluya.
Amen.
Leo ni siku ya mwisho ya kongamano hili na imekuwa baraka, na MDOGO WAKE NA YESU niko hapa, lakini siku zilizoko mbele nitashika njia kwa ajili ya kuwatafuta kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Amen.
Wewe si upo? Sema nipo kwa jina la Yesu. Nilishapatikana. Yesu alinitafuta akanipata. Sasa nipo kwa Yesu. Sasa nipo kwa Yesu. Sasa nipo kwa Yesu. Niende wapi sasa?
Niende wapi sasa?
Haleluya. Oh, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Hebu mpe makofi kama ni kweli. Ongeza makofi tena. Ongeza makofi tena. Haleluya. Leo ni siku nzuri, Bwana ametubariki. Hebu niombe ukae kwa raha zako. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikakaribishe sauti ya nabii kama watakuwepo tayari, watupatie kile Yesu amewapatia kutupatia. Bwana Yesu asifiwe leo. Bwana Yesu asifiwe kesho. Bwana Yesu asifiwe kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe milele. Ongeza makofi kwa Jesus. Ongeza makofi tena kwa Yesu. Ongeza makofi tena kwa Yesu. Nataka wakati huu tukawasikilize sauti ya nabii. Kuna kitu watakuwa wanacho cha kutupatia msikilizaji, na ni cha baraka mno na ni cha utukufu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.